Ni siku ya Ijumaa tarehe 5 ya mwezi wa 5 2023. Tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata inatoka katika Injili ya Yohana sura ya 14 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 6. Na katika hii sura ya 14 Yesu sasa amewakusanya hao mitume wake, anaanza kuwaambia mambo yatakayowakuta baadaye. Anaanza kuwapatia moyo, anasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi. Akasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo, nami niendako mwaijua njia. Katika habari ya kumfuata Kristo, sehemu kubwa sana ambayo adui akikushambulia atakumaliza kabisa kabisa katika swala zima la imani ni juu ya moyo wako. Ndio maana kuna sehemu imeandikwa, linda sana moyo wako kuliko kitu kingine chochote kile. Nini? Anasema ndani ya moyo ndipo kuliko na hazina zote za Mwenyezi Mungu. Ndani ya moyo wako ndipo yalipo yale maono na vile vile pia ule utume Mwenyezi Mungu ambao ameuweka. Sasa moyo huu ukifadhaishwa na matukio mabaya, ukaanza kunungunika, unakosa kabisa mwanga. Yesu anasema kwamba msifadhaike katika nyakati ngumu zitakazokuja katika maisha yenu. Msifadhaike mioyoni mwenu kwa sababu ya matukio ya muda tu ambayo itakuja kuwaumiza. Kwa sababu mateso ya mwili ambayo unaweza kuja kuyapata ni ya muda, lakini ili uweze kuingia katika maisha ya umilele lazima mwili uweze kutikisika kidogo, upate mateso kama hayo. Anasema ninaenda, anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, na kama nyumbani kwa Baba kungekuwa hakuna makao mengi, anasema angetuambia, na anaenda kutuandalia huko makao. Hivyo basi maisha duniani hapa tunapita, tusije tukabwetika sana tukashikamana na vitu vya kidunia hivi tukaona kabisa kwamba maisha yameharibika. Bado tuna maisha ya umilele, na Yesu mwenyewe anatuhakikishia, amesema kuna makao mengi duniani hapa. Unaweza ukatengwa na baadhi ya ndugu wakakufukuza katika makao yao, katika nyumba zao, lakini usife moyo. Amesema kule kuna makao mengi, yani mbinguni una chumba chako. Kuna mtu mmoja alisema hivi, ukiona unafanya maombi mengi sana, Yesu amekaa kimya ajibu maombi, usihangaike. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingine Yesu huwa anakuwa busy kule, anaandaa chumba chako kiasi kwamba anashindwa kuweza kusikiliza maombi yako. Hivyo basi ukiona Yesu hajajibu maombi, kaa tu kimya, furahi kwa sababu anakuandalia chumba. Mbinguni kule hakuna kulala wawili wawili, kila mmoja atakuwa na nyumba yake, atakuwa na sehemu yake nzuri kabisa. Na ndio maana Yesu anatupatia matumaini, anasema kwamba kama ingekuwa ni kinyume chake angetuambia. Sasa anasema hivi, pale yeye alipo, amesema na sisi tutakuwepo. Mazoezi ya kukaa na Yesu huko mbinguni tunaanza hapa duniani. Tenga muda katika safari ya maisha yako kuweza kukaa na Yesu. Kaa na Yesu wa Ekaristi. Tumia muda wako kukaa katika ukimya. Ongea naye. Anza kufanya mazoezi ya kukaa na Yesu na kuongea na Yesu. Punguza muda wa kuweza kukaa na kuchati na kuongea na watu, kwa sababu hawa watu hawa hutakuwa nao milele, lakini yule ambaye utakayekuwa naye milele anakusubiri huko mbinguni. Usifadhaike ndani ya moyo wako kwa magumu unayoyapata. Mbinguni una makao mazuri. Kaa na Yesu, atakubariki. Akulinde na kubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.